Tumekuwa na tatizo sugu la upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi katika shule za sekondari, na huu wimbo umekuwa wa muda mrefu sana. Je, ni nini sasa mkakati wa kudumu wa serikali kuondoa upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi katika shule za sekondari? Nini mkakati wa kudumu wa serikali?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Baba Askofu Gwajima, mbunge wa Kawe, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba vile vile tunao upungufu wa walimu wa masomo ya sayansi kwenye shule zetu za sekondari. Tunapoelekea kutekeleza sera hii mpya ya elimu, eneo hili tumeliangalia. Tumeanza kuimarisha ufundishaji wa masomo ya sayansi kutoka shule za msingi na kuelekea sekondari na kuhakikisha kuwa tunapata wafaulu ambao pia na wao tunawapeleka kwenye vyuo vya walimu ili kupata taaluma ya ufundishaji wa masomo ya sayansi, tuweze kupata walimu ambao watakuja kufundisha tena elimu hii kuanzia ngazi zote za msingi na sekondari ili tuweze kuongeza idadi hiyo. Na kwa sasa mkakati uliopo ni ule ambao nimeueleza awali kwamba kupitia vibali tunavyopata kutoka Ofisi ya Rais tunatoa nafasi zaidi ya ajira za walimu wa masomo ya sayansi. Kwa mfano, ajira ya mwisho ya walimu 4,000, nafasi 2,500 zilikuwa za walimu wa masomo ya sayansi na nafasi 1,500 zilikuwa na masomo ya arts. Kwa hiyo hii ilikuwa inatoa mwanya kwa yeyote mwalimu aliyehitimu mafunzo ya ualimu ya masomo ya sayansi kupata ajira ili kuongeza nguvu ya ufundishaji kule kwenye shule zetu. Kwa hiyo mkakati huu utaendelea na utakuwa endelevu. Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa pamoja na Wizara ya Elimu wanaendelea kusimamia hili kwa karibu ili kuondoa upungufu mkubwa ulioko kwenye masomo ya sayansi. Asante sana.